Ni bayana kwamba uchaguzi mkuu ungefanyika leo, hakuna mgombea ambaye angepata asilimia ya kutosha kuwa rais, kwani kulingana na utafiti wa IPSOS, asilimia 40 ya Wakenya wangempigia kura Rais Uhuru Kenyatta, huku 29 wakimpigia kura Raila Odinga. Asilimia 34 ya Wakenya wamependekeza kustaafu kwa Odinga katika ulingo wa siasa, huku 22 wakimtaka asalie katika siasa lakini asiwanie urais.
That he should retire from politics completely, about one-third said yes. That's what they think should happen. That he should even contest the presidency if he wants, about the same, 35. And then of a little bit under a quarter who said, no, let him remain active in politics but not run.
Miongoni mwa wale wanaotaka Odinga kutowania urais wakisema kuwa hawana imani na jinsi uchaguzi unavyoendeshwa.
If he wins, he would not be allowed to take power. Three times as many, more than three times as many CORD supporters think that than Jubilee. But even 6% of Jubilee, hata akipata kura kiasi gani, hata apishwa. He's too old, no difference. 23% of both.
Miongoni mwa masuala mengine yaliyozungumziwa ni pamoja na ukiukaji wa haki za binadamu, mabadiliko katika katiba, uhusiano na mataifa mengine, uongozi wa vyama na matayarisho ya uchaguzi wa mwaka 2017. Utafiti huo uliofanywa kati ya tarehe 7 na 19 mwezi Novemba uliohusisha zaidi ya watu 2000 katika kaunti 41 humu nchini. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.